Hey. Mimi walidhani ni rahisi waniue. Bosi, Bosi na mzee. Yeah? Mzee tunakimbizana na yeye, mzee hata haoni amekula chumvi, lakini anakimbizana na kijana mdogo. Kijana ako na akili. Kijana ako sawa. Sasa, how do you kill two birds with one stone? Nazigonganisha, eh? Wabaki wakitafutana wenyewe kwa wenyewe. Alafu bosi amekufa, nani anabaki akiwa boss? Ai, si ni mimi? Ai, new boss in town bwana. New boss in town. Nakwambia hii mtanda ichangamkia. Kila mahali sifa itakuwa Kiprop. Kiprop huyu, Kiprop hii, Kiprop. Nakwambia watanitambua. Sasa kesho nataka bosi na mzee wawindane wenyewe kwa wenyewe. Eh? Bosi anaona anafanya kazi na mtu hivi hivi. Kijana ako na akili, kijana is smart. Hii msitu lazima watatambua Kiprop amefika, na Kiprop akifika mambo ni shwalala. Bosi ulidhani ni kurahisi? Ah, mi hawezi niaibisha hivi. Mwenzangu ana huo mwenzangu kinyama, kinyama nikiangalia hivi. Kwani hata una roho ya utu? Roho ya utu hauna. Huyo mtu amekufanyia kazi miaka ngapi? Unakuja tu kumuua hivi kama inzi. Unampiga kama inzi. Hapana. Eh? Bosi lazima ajue venye alifanya si vizuri. Na pia huyu mzee anajifanya mjanja sana. Mzee amepata njia ya kuniua, hataki kuniua. Mzee bado anafikiria na ile akili yake ya kizee. Eh? Mzee ataitana hasa kesho. Ndio kutakuwa na mbivu na mbichi. Kesho naunganisha yani paka hakuna mtu atanotice kitu. Ay. New boss in town. New boss in town. New boss in town bwana. Kama anakuja. Sikia nikiongea.
Hey, oya.
Bosi.
Hey, kunaye njia hakuna huko.
Najua nilitafuta mahali hatuwezi patikana hivi hivi.
Hey, yeah.
Hapa hata tuko salama.
Ya.
Yes boss.
Kwaje? Okay. Kazi kwaje?
Bosi hata hutaki kunisalimia.
Mzee amepatikana.
Hata hiyo swala ya mzee ndo nimekuitia bosi. Nimepata njia ya kunasa mzee. Najua uliniacha nikiwa peke yangu.
Njia gani tena?
Mimi naye nilisema silali.
Umezika mwili?
Eh?
Umezika ile mwili?
Mwili hata nilishughulikia kitambo kitu ya kwanza, alafu nikaingia kwa msitu kutafuta mzee. Mzee naye nimepata njia ya kumshika.
Make sure unazika vizuri. Sitaki ushahidi itoke.
Hakuna ushahidi bosi.
Kila kitu
Hadi nimefunika nyasi hivi juu.
ibakie kazi ya mzee. Huyu mzee hajapatikana.
Hapa ndio nimekuita, maana ninajua jinsi ya kumshika.
Sijui nafaa tumuinde saa hii kwa sababu gani? Unajua tumeonjaonja yeye bado ako na maumivu miguu nini, so saa hii ndio masaa mzuri, hii muda atafutwe kabla aritaya.
Sasa hii bado ni mlegevu ndio. Ndio. Ndio bosi, hata usiwe na tatizo.
Haya, umeniitia nini?
Mimi bosi, mimi nimekwambia nimezunguka hii.
Nilikwambia ukiwa na shida unaniita.
Nimezunguka hii msitu, nimejua huu mzee anafanya kazi aje.
Yes. Eh.
Naona hata ile mshahara ya ulisema utaniongezea double double. Si ndio kesho sasa? Kesho unaona ukiniongezea mshahara wewe mwenyewe utafurahia. Sitakuitisha, hata sikuitishi sahi. Kesho nayo unanipatia tu mwenyewe. Sasa bosi, mimi najua masaa huu mzee anaweza patikana. Nimetembea msitu hizo siku zote umenituma. Unakumbuka hata tulimshika? Tulimshika aje?
Kumbuka hiyo, kumbuka.
Si ni akili yangu tu hii moja.
Huh?
Sasa bosi, kesho ninajua penye huu mzee na masaa gani atapita hapo kwa hiyo msitu. Najua lazima pia atafute kitu ya kukula. Ule mzee ni si ati huwezi ishi bila kukula.
So tutampata aje huyu mzee?
Sasa
Uko na wazo gani wewe kwanza?
kesho akienda kutafuta chakula kuna mahali yeye hupitia.
Eh.
Na juu niko peke yangu singeweza kufanya hii kazi. Nikaona ni heri nikuje nikueleze.
Aha.
Tuone kama hata tunaweza saidiana kesho tumshike hivi.
Ah.
Si unataka bado tupate ile kichwa ya bibi yako, tumzike vizuri na alale mahali pema peponi.
Kabisa. Na hiyo hard disk kwanza, hakuna kitu niko nacho cha nahitaji kama hiyo hard disk.
Najua umeteseka sana bosi.
Ni heri uhai wa huyu mzee ungekosekana kabisa, at least.
Hapana.
Hapana bosi.
At least maisha yangu ingekuwa sawa kuliko.
Bosi tuki
So ni vitu mbili nahitaji, either hiyo hard disk na kichwa cha mkango, ama uhai wa huyo mzee, kwa sababu saizi sina amani kabisa.
ndio. Zote tutapata. Zote tunapata bila shaka. Hapana, uhai sasa ukichukua uhai bosi, ukichukua uhai bosi hatutapata hizo vitu zote.
Eh?
Na hutapata hizo vitu zote.
Wewe ulikuwa na wazo gani?
Sasa kesho akienda kutafuta chakula kama venye anaenda kutafuta chakula.
Ah,
Najua masaa yake. Yeye hupita hapo saa 8. Saa 8 mchana.
aha.
Hapo ndo tunaweza muambush.
Sasa tutamtumia mbinu gani hapo sasa tukishampata?
Tumpate tu off guard. Sasa tukimpata naona tunamtengeneza tu polepole tu. Hata kesho unaona usikuje na bunduki kesho. Ndio yeye najua hasira yako bosi. Ukiwa na hasira unafanyaga tu mambo ta ta ta.
Mm,
Unaondoa mtu. Na ukimuondoa tutakuwa tumepata suluhisho. Kichwa ya mke na kwanza sasa hivi bado hajazikwa.
mm,
Haitakuwa sawa. Na hard disk pia. Hard disk pia ni muhimu sana kwa kazi yako bosi.
mm, mm,
Mimi naona tu bunduki uache nyumbani ama kuja nayo.
mm,
Lakini mimi nitaibeba juu ya hasira yako. Mimi nakujua bosi.
mm, mhm,
Mimi nitakubebea juu sasa ukimwangamiza najua unafikiriaga tu mara moja pa ameenda.
mm.
Sasa hata mimi naweza kubebea, akileta shida sana tunaweza mpiga hata risasi ya mguu. Ile uchungu ikiendelea kuingia ataongea, atasema kila kitu.
Na leo hey, hey, hey.
Nakwambia nimeketi hapa nika
Kwa hivyo hivyo ndio umepanga, sio? Umepanga hivyo
Bado sijapanga, ndo nimekuita tuone kama tunaweza kubaliana tu tufanye kazi. Unisaidie kesho angalau tuweze kumnasa huyu mzee.
leo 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 hey, wewe leo mbona unaongea hivi hivi?
Si tulimshika.
Mbona sikuelewi? Ama nini kinaendelea?
Aje bosi. Bosi, siku nyingi kama unajua nimekuwa nikikuadvise. Na mimi ndo nimekuwa na wewe hapa na hapa.
Ama kuna leo una eh, okay.
Sako kwa bako.
So kitu cha muhimu, sikiza nikwambie, kitu cha muhimu, haja yangu ni huyo mzee apatikane,
Ndio, hata mimi haja yangu ni amefanya wenzangu amekufa tu nikiangalia hivi.
huyo mzee apatikane kwa vyovyote vile, kwa njia yoyote ile ambayo inatakikana.
Patikana. Mimi niko na machungu na yeye.
So kesho nataka niingie huko ndani kwa msitu, ama unanipangia aje kivipi mimi tena
Si nataka unisaidie kesho angalau ukipatikana.
niingie kule ndani kwa msitu hata mimi?
Si ndani sana. Naona hapo msitu wakati hapo.
Unajua, si unajua kazi ya huko ni yenyu.
Ndio, lakini sasa bosi bosi unakumbuka niko
Sasa mimi nitaingia aje huko tena nikulipe hela tena niingie kutafuta hiyo mzee?
hapana.
So ina maana umeshindwa na kazi au vipi?
Hapana bosi, unajua nikiwa peke yangu pia manpower. Na pia wewe najua wewe ni mzuri uko na unajua skills.
Mimi kitu nadhania unaniitia kichwa mzee, ushapata. Mi najua ushamaliza kazi, kumbe bado unaniitia stori zingine zenye hata sielewi.
Bosi sasa
Tena mimi niende niingie ndani ya msitu tena,
bosi unajua bosi kama unavyojua kidole kimoja hakiwi chawa na haijaifanyika.
eh? Sasa mimi ati mimi sasa ndio sasa nifika hapa kwa hii msitu. Wewe unajua nimeng'ang'ana aje ndio nikafika hapa. Tena unataka niingie kule ndani kabisa, ama uko na mpango gani tena?
Lakini bosi la muhimu si ni umefika bosi. Na hujasumbuka sana bosi.
Mimi sijui uko na mpango gani wewe, lakini he, ay, ay, ay.
Bosi ni kazi yako naangalia, na pia nisipoangalia kazi yako mi najua utakasirika.
Unajua, sikiza nikwambie, hii kazi unafanya hii, mi nimefanya kwa muda mrefu sana, ndo nikuje nifikie mahali nimefikia saa hizi, eh?
As unasikia hata kwanza hapo ni added advantage. Kama umefanya. Ndio. Ndio.
Wewe unafanya mambo yenye mimi nilishapita huko sana kitambo sana, unasikia?
Ndio.
So kaa ni misitu, mi nimetembea ndani mingi sana, wachana na hii.
Na bosi unavyojua experience is the best teacher. Na wewe uko na hiyo experience.
So kitu cha muhimu, haja yangu ni mzee apatikane, ndio moyo wangu pia utulie.
Ndio. Ndio.
So huyu mzee kitu iko, tutafanya hivi,
Ndio.
bunduki lazima nibebe
Bosi najua unakuwa mtu wa hasira ya ghafla tu.
bunduki, hatuwezi acha bunduki kule
Hatujasema uache, mimi ndakubebea. Ndakubebea.
na mahali tunaenda hatujui inaenda kukua vipi. Sasa so kitu ya muhimu na mbona mimi nisikontrole akili yangu kwa juu hii bunduki nimeibeba ni muda mrefu sana, si ndio?
Ndio. Hapo nao kuna swala muhimu sana. Control aje? Ndio.
Ni oriji. Ushai niona nikitumia hivyo hivyo kwa hii msitu?
Bosi najua juzi ulikuwa unataka ulikuwa unati.
Wacha isipokuwa ule kijana nilipiga kama ameleta ujinga kule kwa ofisi ile siku, wachana na hiyo siku.
Sasa unasikia
Hapa ushaona nimetumia ovyo ovyo?
Jana ulikuwa unataka kupiga hata na ule kijana. Mimi nikaona hii hasira yako inaweza fanya tuangamie siku moja.
Ah, siku hii bunduki yangu iko na sheria.
Alafu bosi, nikwambie, hata nikuelezee bosi.
Sikiza.
Hii sauti hata ya mlio wa risasi haifai kusikika. Ile kazi tunaifanya chini ya maji.
Unaifanya tu yani pole pole.
Lakini si huku ni kwa msitu, nani atasikia marisasi mahali kama hapa?
Bosi, kama unavyojua ukuta zina masikio, je msitu?
Eh? Kama huko pote nimetoka huko kwote. Kutoka mahali nimetoka hadi hapa na hata hatujaingia ndani kabisa ya msitu. Saa hii upige risasi hapa, ufyetue. Hii mlio haiwezi sikika kule mwisho.
Bosi, ulisema hutaki kushikwa na CID na bado huku kuna KWS.
Ah, wazo nzuri,
KWS wakisikia mlio wa risasi watajua tunafanya poaching.
kuna wazo nzuri hapa, kuna wazo nzuri.
Na poaching pia hivyo ikubaliki rahisi hivi.
Naona nikikubaliana na wewe sasa juu hii ni kitu ambayo iko chini ya maji, sio?
Chini ya maji, mzee tunamshika, tunamfinya polepole.
So wenyewe una wazo nzuri na that's why sipendi kutumia bunduki katika huu msitu ovyo ovyo.
Ndio.
Ushaona nikitoa hata mimi nikiua nayo mtu ovyo ovyo hapa tukiwa huko kando na kule kwa ofisi huko town.
Ni venye tu juzi venye umenitishia nayo nikaona kidogo hata unipige nayo, nakumbuka.
Lakini naye ukileta ujinga mwingi lazima utakula kopa ya kichwa. Kopa lazima uku huwezi leta ujinga nikose kukulisha kopa.
Sasa ndo
So hiyo wazo yako ni nzuri sana.
lakini ndo tu avoid.
Sikiza. Hii msitu I think wewe unaijua sana kuniliko mimi.
Nimekaa hapa nimeitambua.
Hata kama naijua but wewe unaielewa vizuri kabisa, si ndio?
Ndio, ndio.
So huyu mzee, kitu cha kwanza tutafanya aje ndio tumshike? Sawa, anaendanga kuchukua chakula mahali fulani katika huu msitu kule, umesema huko wewe ndio unajua.
Ndio. Kila siku saa 8, hata najua masaa.
Saa 8, saa 8, si ndio?
Nimefanya timing. Saa 8.
So tukishafika hapo tutakaa kando tumgoja akipita ndio tumwangukie au itakuwa vipi?
Hata mimi naweza panda juu ya mti bosi. Ile anapita huku huku kando, hata wewe hufanyi kazi ngumu. Ile anapita mimi naruka na yeye. Kimwangukia si ni hivyo.
Akipita
Akipita zile anapita, mimi niko juu ya mti labda.
na juu hii msitu huyu mzee anaijua sana, huenda hata kukuliko kulingana venye ninajua huyu mzee.
Ndio hiyo hiyo hizo.
Hii msitu anajua, sidhani kama unajua nusu venye anajua hapa.
Anaijua si ati.
Kwa hii harakati ambayo tunatembea tukienda mahali yako na ni kesi na yeye hatukuje nyuma kama hatuelewi
Hapo nani? Hapana, ule mzee anachukuaga chakula yake mahali pamoja hivi. Ndio maana tumshikagi rahisi.
Kwa hii harakati unajua hata mimi nikitoka kule nikikuja hapa mimi nakuwa nimejipanga in case of anything.
Si unasikia? In case of anything,
Kutoka huko hadi hapa naweza kuwa naelewa, na kutoka hapa kwenda ndani itakuwa aje in case atuzunguke nyuma atuue.
Mzee hata usijali na yeye. Kitu ya kwanza umesema ako na maumivu. Hiyo ni kitu ya kwanza inamtoka kwa game. Ako na maumivu.
Ah,
Na isitoshe tuko wawili sahii.
yeah.
Na bado nitakuwa nimebeba hiyo bunduki in case of anything.
Yes.
Kwani unaweza toroka risasi? Nani ako na mbio kuliko risasi bosi?
Yeah.
Hakuna.
Wazo nzuri. So kitu kiko tutaingia huko kesho saa 8
Ni saa 8.
na hakuna haja nije na watu wengine kwa sababu hii mambo pia sitaki iende sana, ijulikane sana. Si unajua
Hii tukiwa wawili tunaimaliza bosi.
pia nimekuwa na maswali huko juu ya hao watu wako hao.
Kweli.
Kila nikienda na watu wanapotea so hiyo mambo pia kule kuna venye imechemka kidogo, lakini hiyo ni kazi yangu niachie, hiyo haina shida.
Warudi. Inaleta shida. Sawa sawa. Haya.
Hiyo huko namalizanga mimi mwenyewe, shida tu ni ya huyu mzee.
Nakujua bosi. Bosi nani kama wewe?
So sitaki niongeze kwa sasa watu kwanza, tutulize hii ya wengine kwanza, hizo mili tufiche, then tujue venye tutafanya kesho saa 8.
Ndio. Kweli.
So kesho saa 8 lazima mtu mmoja ajitokezee kati yako na mimi.
Kujitokezea aje tena bosi?
Mmoja ajitokezee ajionyeshe kwa huyu mzee venye tulimshika last time.
Si mimi.
Unakumbuka hiyo? Hiyo mbinu
Nakumbuka, lakini sasa hiyo itakuwa disadvantage. Juu sasa anajua movie yetu ya yenye tulimshika nayo.
ameshaelewa hiyo.
Ashaielewa hiyo. Sasa nakwambia sasa mimi nitakuwa juu ya mti ile anapita hivi.
We utapanda juu ya mti. Haya, na mimi sasa nimebaki na sina bunduki.
Wewe hata
Akuja aniekelee aninyonge venye huwa ananyonga wengine.
Wewe hata si nakwambia nakuonyesha penye nitakuonyesha penye utatulia bosi.
Hata kama nimekula zoezi ya karate nini, unajua kuna ile nini ya kushtua mtu.
Najua.
Unaweza wekelea moja wangu. Najua mi ugaidi nimefanya sana, najua.
Bosi unaona? Bosi mtu amekurukia kwa mgongo utaanguka. Before hata aje ajiami tushafika si wote.
Unajua msitu unatembeanga hivi kwa mti na mtu, unajua matawi ni hapa sasa. Mtu anaweza kuwa ako tu karibu na wewe ukose kujua.
Bana tukimuona ndo tunamwambush. Hatuwezi muambush bila kumuona.
Sasa hiyo kazi ni yako ya kumulika huku venye kunaenda, wewe ndio unajua venye kuko.
Ndio. Ndio.
Ukishamulika tuende vizuri, then tukifika mahali pale, huyo mzee na nataka to make sure tumeshika yeye.
Na kesho ndio siku ya mwisho.
Kesho bila shaka haiwezi hata.
Maana kutokea kesho kutwa hii kazi nataka tu tumemaliza, naenda kazi nyingine.
Ndio. Hata mimi
Hata nilikuwa na wazo tumalize leo, lakini kwa sababu ya hii plan yako
hata masaa imepita saa 8, ashachukua chakula kitambo.
ya
Ndio nimemchunguza leo. Na hizo siku zingine.
wacha kesho tufanye hiyo deal na umake sure imeingiana, maana hiyo ikiruka maisha yetu inaweza kuwa hatarini,
Lazima. Mimi nahofia kwanza hata maisha yangu sana sana. Najua bosi unakuwaga na hasira ya haraka.
inaweza kuwa hatarini. So unaona leo niko tu msimbo, leo sina mambo mengi kwa sababu najua nafaa huyo mzee apatikane, nikupige hesabu napiga najua uko na mawazo mazuri ama wazo nzuri, tunaweza unganisha hiyo mawazo kisha mambo iende sambamba.
Najua brains at work. Ndio. Bila shaka, bila shaka.
So jaribu sana, make sure umeng'ang'ana leo, usinini, jaribu kuzunguka, ukisorora vizuri, endelea tu tafuta kusorora huko kila mahali, ukisoma kila mahali sawa.
Mi bosi kwanza niko na machungu sana. Kisoma kila mahali.
In case of anything unajua hapa na hapa na hapa na pale, si ni sawa?
Usiwe na hata usiwe na tatizo, hiyo niachie bosi.
Lakini make sure hiyo mambo imeingia.
Imeingiana. Anaita hata bosi. Mimi kwanza niko na machungu sana na huyu mzee. Huyu mzee amefanya wenzangu wangapi ameondoka. Juzi amenikimbiza huku, amenikimbiza kama mtoto, naanguka nikiamuka, naanguka nikiamuka.
Huyo mzee saa hizi hana nguvu, sawa.
Sasa hii hana nguvu.
Saa hiyo mzee venye nilimuona hiyo mara ya mwisho kama mmemwekelea pale, lakini hiyo siku ningejua ningemuua mwenyewe kwa mikono yangu.
Bosi hakuna haja uchafue mkono yako na damu.
Sijui hata mbona niliwaachia.
Unajua kazi nyingine unaachia vijana kama sisi. Tunafanya kazi nzuri.
Okay. So wacha iwe hivyo.
Tunamaliza hii kazi.
Jua inafaa unaongea pia ukiangalia huyu mzee
Nimekwambia hapa, nimekwambia nimesoma kila kitu hapa.
hata kama ameumia anakuanga, hata kama ameumia anakuanga bado namjua, ni mtu tumekuwa na yeye miaka mingi sana, akili yake pia najua kuisoma.
Hapa haiwezi kuja, haiwezi kupata. Nimesoma msitu bosi. Ndio. Lakini pia kwani na bosi, kwani uniamini bosi? Mimi kwani uniamini?
Sio kukuamini, lakini si unajua huwezi jua, unajua you never know, anything can happen anytime, unajua hivyo.
Ni nini tena? Mimi nakwambia hapa tuko salama. Hapa hata nani hakuna. Ndio.
So pia unakaanga ukiwa rada, lakini chenye najua ni yeye tu ako huku, si mtu mwingine, ni yeye tu, si ndio?
Ni yeye tu.
Si umesorora hii msitu, kuna mtu anaweza kuwa nini huku kweli?
Ndio. Huyo bosi
Juu hii msitu watu wanaogopa sana.
labda tu mwili tumezika tu ziko huku.
Kitu napendea hii msitu, watu wanaogopa, that's why
Sana. Sifa hii msitu kila mtu anaijua.
so I think ni huyo tu mzee ndio anaelewa huku katika hii msitu. So acha iwe hivyo, kesho nitafika mapema kidogo
Ndio. Ndio. Ndio saa 8 tumwai.
ama hapana, fanya hivi kwa sababu niko na shughuli mingi, wacha nifike tu hiyo saa 8, nitafika right on time.
Sawa.
Nitakuja tu hiyo muda, nitafika saa 7 hivi na nusu, nitakuwa hapa within saa, unasema saa 8 sharp, unaona ushasoma mzuri, then bambe kila kitu iko.
Lakini bosi ungekuja 30 na nusu. 30 minutes earlier. Saa 8 anachukua chakula yake hapo msitu wa kati.
Kesho tunamaliza kila kitu, kichwa ya na yeye mwenyewe pia kichwa yake juu hatuwezi mwacha hivyo, sawa.
Kesho ndo tunapata hard disk, tunapata pia kichwa ya mkewe. Na yeye mwenyewe pia ndio.
Alete kichwa lazima, nilikwambia
Tunaangamiza. Hata bado kichwa tunatoa.
alete hard disk lazima, na pia asipolete tu akatalie, ni mgumu kusema sana.
Namjua mzee, namjua.
Pia asipolete hizo vitu lazima, so alete asilete lazima ya tunafanya venye tunafanyanga kawaida, ya tunafanya venye tunafanyanga kama kawa.
Chinjo. Chinja. Haina tatizo bosi. Wewe niachie tu hiyo swala ya kusorora sorora huku.
Okay. Sawa, hiyo iko hivyo. Halo. Okay. Kifunguu ya gari hiyo ingine niko nayo, hata nimesahau nitakuja nayo. Sawa sawa sawa. Haya. So mimi itabidi nikuache. I think uko sawa, kila kitu siko sawa.
Haya. Bosi hata ungeniachia kidogo tu ya mfukoni angalau hata mimi nione napata
Uko sawa. Na simu, si uko na simu?
Simu niko nayo nimeificha tu mahali. Sitaki pia kusikika sikika.
So nikituma iko sawa.
Oh, uko na cash.
Sina. Sasa hata nikituma huku.
Ndatoa wapi?
Fanya hivi, hela nakuletea saa hii.
Sawa sawa.
Sija nini nimeacha kwa gari huko, sijatembea na nini.
Sawa, hata ndakufuata tu nyuma polepole nichukue nikirudi.
Unajua huku pia huwezi tembea na pesa vile huku, si unajua.
Ndio.
Nilijua uko sawa ndio maana. So hela si shida hiyo, unajua.
Ndio.
Hela zinakuja za matumizi.
Ndio eh.
Hata na extra kidogo, we make sure umepiga maraundi huku kidogo, ujue hizo maneno na njia za msitu. Ni sawa sawa.
Sawa sawa.
So kesho iko sawa. Enda enda, ingia katika msitu. Ingia ingia umwangalie.
Sawa sawa bosi. Hata mimi nakuangalia kwanza uende ndo eh?
Niko sawa, wewe ingia ingia umwangalie wewe.
Unajua wewe ndio bosi hapa.
Mi niko sawa.
Wewe ukipigwa ukitatizwa hapa najua hata hiyo pesa ya matumizi sipati bosi.
Niko sawa. Hamna shida, haina shida, niko sawa.
Eh?
Enda enda. Unajua leo nataka kuona venye unafanya kazi pia.
Ah, sawa. Unajua ukinisoma pia sana bosi, utakuwa unaharibu kazi.
Enda enda. Ah, hapana, iko sawa, iko sawa.
Lakini bosi, nikienda umesema unaniletea pesa, ni wewe unafaa kuenda.
Niko sawa, tutakutana hapa masaa ingine nitakupigia simu.
Eh? Unanielewa? Sawa.
Ingia huko iko sawa.
Ah, basi ubaki salama.
Unajua naweza kuwa na kuacha na kumbe wewe pia nikikuacha unakaa chini.
Eh. Ah, hapana, mimi nafanya nachunguza hizi misitu hizi.
Pesa zangu kwa zinaenda bure.
Eh, bosi. Nakwambia penye unanituma huku bosi.
Eh, eh.
Eh.
Ingia huko nini kazi huko.
Ah, sawa bosi.
Leo jana tu leo. Pengine kuongea. Ah, hii kuongea naongea hii. Simuoni vizuri. Sijui nini nimekupitia. Sawa.
Ah, akili mjini. Ataweza kweli? Wapi? Hata ai bosi nadhani anacheza na akili ya mtoto hapo. Hmm? Tutajua sasa nani bosi hapa, eh? Nani kingpin? Anakuja kuniambia oh, kesho ndo kesho inafanyika sasa. Eh? Kesho unapata uhuru wangu, kesho bado mimi ndo natawala hizi mitaa. Eh? Nimfuate kwanza nijue anapanga njama gani huyu bosi pia. Kwagi mchache. Hmm? Maisha kazi msituni, yeye anakula tu pesa tu, anakula pesa.